Jina naitwa Ali Kamwe, ni mwandishi wa habari na ni mchambuzi pia wa masuala ya soka. Ni mwakilishi au mchezaji kiongozi, mchezaji muhimu kwenye timu ya wanahabari ambao hawana ndoa. Maneno yamekuwa mengi sana mpaka sasa hivi, lakini sisi ambao tunafahamu mchezo wa mpira wa miguu tuna uhakika wa 89% kwamba hii mechi tunashinda. Unajua sisi ambao hatupo kwenye ndoa, majukumu yetu ni machache sana kulinganisha na wenzetu ambao wameoa. Wao ukishaoa familia ya mke wako nayo inakuwa ya kwako. Ina maana unamuwaza baba wa mkeo, unamuwaza mama wa mkeo, unamuwaza dada wa mkeo, sijui mpaka wadogo zake wote unawaza wewe. Lakini sisi unawaza maisha yako na familia yako tu, shughuli inakuwa imeisha. Kwa hiyo kiukweli hatuwezi kudhalilisha wenzetu ambao hawajaoa kwa kufungwa na watu ambao majukumu mengi kiwango hicho. Hatuwezi kufanya hilo kosa, hatuko tayari na wanajua wenyewe wanatuamini. Kwa hiyo tume tu uzima siku ya mechi hapo Jumapili saa 4 asubuhi jeshi lao litawakilisha vizuri, watapata ushindi mnono tu ambao utaweka historia kwa miaka inayofuatia huko mbele. Wazo kwanza, idea ya wazo, unajua ukifuatilia hapa baada ya tamko la Mheshimiwa Rais, focus kubwa ya watu ilikuwa kwenye timu. Timu zinajiandaaje, wana train vipi kulingana na hili janga la corona. Mechi zikirudi wanacheza. Tunaona mpaka huko Ulaya huko Bundesliga ilivyoanza, namna ambavyo tahadhari zimechukuliwa. Wachezaji labda washikane mikono, wakifunga bao washangilie. Kwa hiyo uliona focus kubwa imewekwa kwenye pitch na club. Watu walisahau wadau muhimu wa michezo hii, waandishi wa habari. Tulikuwa hatusikii waandishi wa habari wakielekezwa kwamba mkifika uwanjani mtakuwa mripoti vipi kazi zetu. Tunafahamu sisi changamoto zetu kwenye kazi, wakati mwingine mnakwenda mko wengi pale jukwaani, mko chini kwenye pitch kule. Kwa hiyo tukaona tutumie hii fursa wakati michezo inarudi rasmi, na sisi tuombe serikalini kwamba tupate wataalamu wa afya kupitia Wizara ya Afya, tupate wataalamu wa afya at least ambao watatuweka pamoja na kutupa miongozo ambayo waandishi wa habari tunaweza tukafanya kazi wakati michezo inarudi na janga la corona likiwepo. Kwa hiyo tukasema muda ni mfupi uliobakia na hatuwezi kupita kila newsroom tukapitisha wataalamu wakaweza kuongea. Tukasema namna pekee ambayo inakusanyika watu kwa pamoja ni mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo tukasema tuutumie huu mchezo wa mpira wa miguu kuita waandishi wa habari wote, na si Dar es Salaam tu. Hapa tunazungumza kuna waandishi wametoka Dodoma, wametoka Zanzibar, wamekuja kwa ajili ya hii semina. Kwa hiyo kwanza idea ilikuwa ni semina, kupata wataalamu wa afya kwa ajili ya kuelekeza waandishi wa habari jinsi ya kuripoti michezo itakaporudi. Lakini baadaye tukasema njia hii tuipitishie kwenye mpira wa miguu, tupate bonanza kama la kirafiki lichezwe, and then elimu pia itolewe. Kwa hiyo kwa sasa hivi haliwezi kuwa wazo endelevu kwa sababu hatuombei huu ugonjwa uendelee muda mrefu, lakini tunaona kwa mwitikio tuliopata kwa waandishi wa habari imetufikirisha zaidi kwamba sasa kuna ulazima wa kuwa na bonanza letu lile la waandishi wa habari. Miaka ya nyuma palikuwa pana ile media day ambao waandishi walikuwa wanakutana baada ya kazi ngumu nyingi sana za mwaka mzima, walikuwa wana siku yao ambao wanafanya shughuli zao ni michezo mbalimbali, wanakutana wanazungumza. Kwa hiyo tukasema kupitia hii tumeona mwitikio wa waandishi wa habari, tumeona mwitikio wa wadau mbalimbali ambao wametuunga mkono, basi huu ukawe mwanzo wa kutengeneza tamasha letu la waandishi wa habari kila mwaka. Kwa hiyo tutachagua either kabla msimu haujaanza au msimu ukiwa umemalizika, tutachagua siku moja kwa ajili ya waandishi wa habari kukutana na kuburudika na kupeana elimu. Unajua mnapata nafasi kama hii, unaona kwenye mechi kama hii unampata labda legendary Edo Kumwembe anakuja, unampata Shaffih Dauda, unapata kina Barwani Muuza, mbali na mpira tu, lakini pia unapata experience yao, unaweza kukutana nao ukazungumza nao wa kusaidia vitu fulani, kusaidia kwenye kazi yako. Kwa hiyo tutatumia pia kama network. Kwa hiyo ni jambo zuri. Kwa hiyo tunafikiria kwa miaka inayokuja baada ya tamasha hili, basi tunapokuja huko mbele tupate hiyo media day na irudi wa kishindo. Tumeona sasa hivi kuna kizazi kipya cha waandishi kimekuja ambacho kinakosa connection na waandishi waliotangulia. Kwa wanafunzi wengi wanatoka vioni wanapata shida kuingia makazini. Kwa hiyo tukipata siku kama hii ya bonanza inawatengenezea pia network na wao, kwa sababu nowhere mwandishi ambaye ametoka chuoni anaweza kukutana na mtu kama Tido Mhando. Ni ngumu sana kumpata, lakini tukiandaa tamasha la waandishi wa habari kukutana, tunamsaidia pia mwandishi wa habari mchanga kupata network ya kukutana na mtu kama Tido Mhando, kuzungumza naye ukapata network pia ya kikazi. Kwa hiyo tumejifunza kupitia hili na inshallah likikamilika, basi muda sio mrefu tutatangaza hii media day itarudi na itarudi katika staili ipi.
Bana, mimi naitwa Ahmed Ali, ni mratibu wa mechi hii ya waliooa dhidi ya wasiooa, lakini pia ni meneja wa timu ya upande wa waliooa. Tukianza na mechi yenyewe, dhumuni la mechi hii tunafahamu kama taifa ama dunia kwa jumla tulipitia kipindi kigumu cha maradhi ya COVID-19. Kila mmoja akawa yuko nyumbani amejifungia, kukutana ikawa kwa nadra sana, kukawa hakuna michezo yote ambayo inakutanisha watu. Sasa relief ama ahueni imeanza kupatikana na tunafahamu michezo mbalimbali inaanza kurejea kuanzia Juni mosi. Kwa na sisi kama waandishi wa habari ambao ni wadau wakubwa wa hiyo michezo tukaamua tukutane, kwanza tuonane, maana ni muda mrefu, takriban miezi mitatu hatujaonana. Kwa hiyo tukae tuzungumze, lakini pia tukumbushane kuhusiana na tasnia yetu hii ya habari. Tunakwenda kukava mpira ama ligi ikiwa na mabadiliko makubwa. Kwa hiyo tunakwenda kukumbushana kile ambacho tunapaswa kwenda kufanya pamoja na kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa huu wa COVID-19. Tukija kwenye upande wenyewe wa mechi, mimi ni meneja wa timu ya waliooa. Tuseme kwamba maandalizi yapo kamili, maandalizi yako tayari, tumeshakabidhiwa vifaa vyote kwa maana ya jezi na kombe, na niwaambie tu ndugu zangu wasiooa kwamba kombe hili tunakwenda kulichukua, hilo halina mjadala. Sisi ni watu waliooa, ni watu wakubwa, ni taasisi, ndoa ni taasisi. Kwa hiyo watu kutoka kwenye taasisi hatuwezi kufungwa na watu ambao ni mtu mmoja mmoja wamejikusanya pamoja, kikundi cha watu waje watufunge sisi. Kwa hiyo tuko tayari na tuko tayari kuwafundisha maisha vijana hawa wadogo ambao hawajaoa. Kwanza lazima ufahamu kwamba mchawi anamfahamu mchawi mwenzie. Kwa hiyo kama wao wanasema tumekwenda kuroga, kuna mawili: aidha tunashia mganga, ama wametoka wao tukaenda sisi, ama tukitoka sisi wanakwenda wao. Hiyo ndo tafsiri yake. Lakini kimsingi ni kwamba wao wamekuja wengi kwa sababu hawana shughuli nyingine ya kufanya mjini hapa. Unafahamu ni watu wasiooa. Sasa mfano mimi nimeamka nikawa na jukumu la kwenda kwenye mkutano wa shuleni mwanangu, nikachelewa kwenye pilika pilika nyingi, pamoja na wengine walikuwa na majukumu tofauti tofauti. Wao mtu anaamka peke yake, anafunga chumba chake, anaondoka na funguo yake mfukoni. Kwa hiyo unaweza kaona hawana vitu vingi nyuma yao, na ndio maana wamekuja kwa wingi kwenye hizi shughuli. Lakini hiyo sio tatizo wala hiyo sio sababu. Wache waje wengi. Kawaida hata kwenye msiba wanaendaga watu wengi, lakini mwisho wa siku anaingia kwenye kaburi ni mtu mmoja tu. Wache waje wengi, lakini Jumapili chuo cha sheria watakaoingia kwenye manandani kwa maana ya pichi ni watu 11 kwa 11. Hapo sasa ndio tofauti ya kuku na bata itaonekana.